Mjini ni vijana wasomi tuliojiajiri na kuajiriwa. Kwa hiyo tuliamua kufanya uamuzi sahihi kabisa wa kujiorganize, na tunatumia kama alivyosema mama yetu Fatuma Mganga, tunatumia mishahara yetu pamoja na vipato vyetu kuisaidia jamii yenye uhitaji. Na moja ya wilaya tulioifikia ni wilaya ya Bahi. Tulivalisha kaya karibia 800 nguo full, sio nguo moja moja, kuanzia shati mpaka viatu. Lakini pia leo tumekuja na magari matatu ya nguo. Na jana tulikuwa na watoto wa shule ya sekondari Bahi, tuliwagawia pads pamoja na kutoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama. Kwa hiyo tunawashukuru sana mama zetu na tunawashauri sasa kina mama na mabinti kwamba mama ni mama, ni mtu mwenye huruma. Watumie huruma zao na vyeo tulivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia jamii ya uhitaji. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Anna Charles Kimpa, ni afisa wa Development and Research kutoka Active Hope. Leo siku ya wanawake tumekuja kusherehekea kimkoa wilayani Bahi. Lengo kubwa kwanza ni kusapoti wanawake, na tumekuja wilaya ya Bahi tokea siku ya Ijumaa ambapo tulikuwa tuna shughuli mbalimbali kama uchangiaji wa damu, tulikuwa na bonanza kwa ajili ya kuhamasisha michezo, tumewafundisha kina mama ujasiriamali, lakini pia tumeongea na watoto wa kike wa shule ya sekondari Bahi. Lengo kubwa ni kuwajengea watoto uwezo, hasa watoto wa kike kuanzia wakiwa wadogo, kwa sababu ndio kina mama watarajiwa. Tumeanzisha organization yetu kwanza ni kumuunga mkono na juhudi za mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, ambaye amewapa kipaumbele kikubwa kina mama. Ukiangalia taasisi nyingi, ukiangalia halmashauri nyingi, ukiangalia mawaziri wengi wamekuwa ni kina mama. Mbali ya kuwa tunafanya shughuli za kijamii, taasisi yetu tulianzisha mahususi kabisa kugusa watu wenye uhitaji mbalimbali ikiwemo walemavu, kina mama, lakini pia na watu ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Matarajio yetu kwenye organization yetu ni kuzidi kushika hatamu na kuingia kwenye jamii, hasa jamii zenye wahitaji, especially walioko vijijini, kwa sababu ndo watu ambao ni mara chache sana watu kuwafikia na kutambua kwamba wana shida tofauti na watu wa mjini. Kama ukiangalia tumeshatembelea vijiji mbalimbali kama kijiji cha Nguji, tumetoa msaada wa nguo, tumetembelea kijiji cha Bihawana pale tumetoa msaada kwa watoto yatima, na bado tunaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mwezi huu tu, mwezi wa tatu, tumegusa wanawake wengi kwa kuwafundisha ujasiriamali, lakini pia tumegusa watoto wa kike kwa kuwafundisha elimu ya uzazi, elimu ya kujitambua, lakini pia kutoa msaada wa taulo za kike, ambapo watoto wengi wa kike wamekuwa wakikatisha masomo yao kwa kukosa taulo za kike. Programu yetu sisi inazidi kuendelea siku hadi siku, na hapa hatujaishia hapa. Kila mwezi tuna activity mbili na sehemu tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Shabel Baltazar, ni msemaji mkuu wa organization ya Active Hope. Leo tulipata nafasi ya kualikwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi kwa ajili ya kusherehekea pamoja kufuatia siku ya mwanamke duniani. Sisi kama Active Hope Organization tuna shughuli nyingi sana za kufanya katika jamii. Sisi ni vijana wa mkoa wa Dodoma tuliojitolea kwa ajili ya kusaidia vijana wenzetu wanaoishi katika mazingira magumu. Sisi ni tumaini kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo tunawafikia vijana zaidi ya milioni 1 katika mkoa wa Dodoma. Vijijini na mijini tunatoa misaada ya kila aina. Leo tulikuwepo hapa kutoa misaada ya nguo, na mwezi uliopita tulishafikia kaya zaidi ya 20, tukatoa zaidi ya nguo 800. Kwa hiyo utaona ni namna gani sisi kama Active Hope tunaweza kusaidia vijana wenzetu. Leo kama siku ya mwanamke duniani, naweza nikaongelea kwa sababu mimi ni mtoto lakini ni wa kiume, nimezaliwa na mama. Kwa hiyo tunaona namna gani mama zetu wanavyotulea huko manyumbani, viongozi wa serikali, viongozi wa chama ambao ni wanawake. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaamini wanawake na kuwapa nafasi. Asanteni sana.
Sana Active Hope kwa kazi hii nzuri. Na mimi niwaeleze ndugu zangu, katika siku ambayo pia tumechota baraka, ametusaidia sisi wenzetu kuchota baraka ni leo.
Sababu hapa nimemuona Mama Queen amewaza hivi yale mafutenge yangu yale yalikuwa kule Singida Urambo. Kwa hiyo mimi najua leo mmetufundisha vitu vingi kwa vitendo. Maana tumeweza kuwaza hivi watu wazima sisi tuna makabati kama 70 kitu kidogo, maviatu, makaro. Yani kwa hiyo tumeona kabisa hili mlilofanya, najua hii sasa itakuwa agenda ya UWT. Najua UWT sio muda mrefu nitawaona hapa Bahi. Na mkiungana hawa watoto kwa kweli tutakwenda kugusa, na sisi UWT kazi yetu ni kufikia wahitaji na wanawake wa Kitanzania, na hiki ndio tutakwenda kuifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana. Sasa kwa niaba tulikuwa tunagawa kwa niaba wadala wote, nguo bado zipo, sawa? Wote tutapata, hakuna mtu hata mmoja atakayekosa.